Kando na hayo ni kuwa serikali imeelezea kujitolea kwake kukomesha kabisa kero la ujangili katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki amesema serikali itaunda upya usimamizi na uongozi wa kikosi cha polisi wa akiba. Hatua hii inanuia kuimarisha uwezo wa polisi wa akiba pamoja na jeshi la Kenya katika utekelezaji wa operesheni ya Maliza Uhalifu. Fredrick Parsayo na taarifa kamili.
Waziri wa usalama Kithure Kindiki alizuru maeneo ya Namba na Kamenjo ambako aliandaa mkutano wa usalama na makamanda wa polisi pamoja na wakuu wa usalama katika eneo hilo katika uwanja wa shule ya msingi ya Ngarutuko, kaunti ndogo ya Baringo Kaskazini, kaunti ya Baringo. Ni hapa ambapo Waziri Kindiki alielezea msimamo thabiti wa serikali wa kukabiliana na kero la utovu wa usalama linalosababishwa na majangili ambao wanawahangaisha wakazi katika eneo la kaskazini mwa Rift Valley.
Tutaongeza idadi ya NPRs hapa, sababu NPRs wanasaidiana sana na maafisa wetu, na hao ndio first line of defense. Na tumesema vile NPR watafanya kazi kwa ushirikiano na officers wetu kuhakikisha hao wa majangili wakijaribu kitu ingine, kabla hata ya chochote, tumewalalisha chini.
Profesa Kindiki amesema majangili wote watakabiliwa kikamilifu na asasi za usalama na kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na serikali katika kufanikisha operesheni Maliza Uhalifu.
Na mimi nimesema ya kwamba tumejitolea kuhakikisha kwamba tukishirikiana na nyinyi hii shida tumeimaliza.
Kama hii watu hakukuwa na bunduki hapana maliza watu kama hii. Sasa tuseme tunataka nyinyi serikali, tunaomba waziri kama inawezekana fanye hii kazi.
Ile tunaomba kwa heshima, do what we call brutal disarmament.
Aidha, alikariri kwamba serikali haitalegeza kamba hadi tatizo la wizi wa mifugo litakapotokomezwa.
Tutafanya vyovyote vile kuangamiza hii mambo ya wizi wa ng'ombe. We will defeat them. Nataka niwahakikishie.
Ziara hiyo ya dharura inajiri siku chache tu baada ya shambulizi jipya kuripotiwa katika maeneo ya Namba na Kamenjo huko Baringo Kusini, kaunti ya Baringo.